Tunaanza na habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amepokea taarifa ya maafa iliyosababishwa na tetemeko la ardhi ambalo limetokea katika mkoa wa Kagera na mikoa ya jirani kama Mwanza, Geita pamoja na Kigoma, kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Joyce Shebe anakuja na taarifa kamili.
Pamoja na kupokea taarifa hiyo, Rais Magufuli amepokea mchango wa fedha taslim kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni, na pia amepokea taarifa ya mchango wa mabati, blanketi na magodoro kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera. Katika taarifa yake, Waziri Mkuu amesema serikali imechukua hatua mbalimbali zikiwemo kupeleka chakula, huduma za matibabu na hifadhi za dharura kwa waathirika, na kwamba mpaka sasa kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 3.6 zimepatikana.
Vitu kama bati, saruji, mbao na misumari ni vitu ambavyo tunavipokea kwa wingi na tutaendelea kuvinunua kwa wingi ili tuweze kuwagawia kila mmoja aweze kurudisha makao yake vizuri.
Akizungumza baada ya kupokea taarifa ya maafa na mchango kwa ajili ya waathirika wa maafa hayo, Rais Magufuli amewashukuru wote waliojitoa kusaidia waathirika hao. Rais Magufuli ametoa wito kwa Watanzania na wote walioguswa na maafa haya kuendelea kutoa misaada kwa waathiriwa kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Kagera, huku akionya na kuvitaka vyombo vya dola kuwafuatilia watu wanaotaka kutumia maafa haya kukusanya michango kwa lengo la kujinufaisha.
Muwafuatilie hawa ambao wamekuwa wanasingizia wanachangia Kagera na nini, wakati wanajichangia wao, washikwe na ikiwezekana wapelekwe kwenye vyombo vya sheria ili wakajibu hizo hoja za kitapeli na wizi wa kuwaibia watu maskini ambao wana shida za kiukweli kweli.
Rais Magufuli pia amebainisha kuwa serikali itahakikisha inarekebisha miundombinu iliyoharibika zikiwemo shule, vituo vya matibabu, barabara na huduma nyingine za kijamii, na pia ametaka wananchi waliokumbwa na madhara ya tetemeko hususan nyumba zao kubomoka wajipange kurekebisha nyumba zao kwa kuwa serikali peke yake haitaweza kujenga nyumba zote zilizobomoka.
Wananchi waambiwe ukweli, hili tetemeko halikuletwa na serikali. Wote tunasikitika, wote tunalia, na ndiyo maana hata sisi serikali tunajipanga katika kusaidia. Tutaendelea kuwasaidia, lakini na wao pia wajisaidie, wasikae wakasubiri tu kwamba ukuta wangu umebomoka hapa, hata kuparudishia hataki, anasubiri nasubiri, kuna hela za serikali. Tetemeko limetokea, sio mwisho wa maisha. Waanze kujipanga kwa kufanya kazi.
Aidha, Rais Magufuli amewasihi Watanzania kuwapuuza watu wanaotaka kutumia maafa haya kueneza uchonganishi na chuki dhidi ya serikali.
Hii ni mipango ya Mungu. Tetemeko haliletwi na serikali, wala tetemeko haliletwi na CCM. Ni jukumu la sasa hivi sisi kama nchi ni kuhakikisha tunawasaidia wenzetu ambao wamepata matatizo haya. Tusilitumie tetemeko hili kwa njia zingine za kujiimarisha kisiasa.
Shughuli ya kupokea taarifa ya Waziri Mkuu na michango kwa ajili ya waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera na mikoa ya jirani imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Dr. Augustine Mahiga, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Kolimba, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi, pamoja na Balozi wa Uganda nchini Tanzania Dorothy Hyuha na Naibu Balozi wa Kenya nchini Tanzania Boniface Muhia.